Ili tuweze mkiangalia siku ya Ijumaa tulikuwa na graduation ambayo kwa watu wengi, kulingana na maelezo ya watu wengi, ni kwamba hawakuwahi kuwa na graduation kama hiyo, na tulikuwa tumekubaliana kama viongozi tusisherehekee, kwa sababu kama ni kusherehekea tumesherehekea sana katika Ijumaa zote, katika graduation zote, ila sasa tuongee facti, tuongee mustakabali wa maisha yetu, tuongee future yetu, tuongee sisi community yetu ambayo inafanya Forsage ina nafasi gani sasa hivi katika Tanzania ya leo, ina nafasi gani katika ulimwengu wa leo. Sasa mimi naomba tukumbushane baadhi ya vitu tunavyokuwa tunaongelea Achievers International. Achievers International ni kikundi, ni association ya wataalam au professionals katika sekta mbalimbali. Kuna professionals katika sekta za fedha, kuna professionals katika sekta za engineering, kuna professionals katika sekta za sheria, kuna professionals katika masuala ya risk management, kuna professionals katika masuala ya international business, kuna maprofessionals wengi sana, ma researchers, ma trainers, ma consultant ambao sasa baada ya miaka mingi ya experience katika kufanya project mbalimbali za blockchain kwa mafanikio makubwa na kufanya research katika walau kipindi cha miaka 4, hawa watu kwa pamoja waliungana pamoja na kuamua baada ya kufanya utafiti kwamba Forsage iliyokuwa ndani ya Ethereum ni chombo sahihi kwa watu na sisi kusimama kama sisi na kuweza kuwapelekea watu hiki chombo kusudi wakitumie. Umeona? Na hicho kitu hiki chombo kilitengenezwa mwaka jana hapa Dubai, ndo tukaja na Achievers International, ambapo kwa kweli ndani yake kulikuwa kuna wataalamu na watu ambao kweli wanakuwa wanaongea facts, ambao wamefanya research, watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba watu wote ambao tunafanya nao kazi wana uwezo wa kupata kile ambacho watu viongozi au wale ambao katika Achievers wamekipata. Na kilichotokea ni kwamba tulipata matokeo makubwa sana, na katika hayo matokeo kulikuwa kuna watu ambao waliweza kufanya kufanya kitu kikubwa sana. Na kwa mfano ukiangalia hapa katika hii Forsage hapa, ngoja niangalie namna gani naweza nikapata hii, naweza nikapata ile page ya, ngoja niangalie, naweza nikapata ile page ya nani ya zamani. Ngoja nitafute page ya zamani.
Hapo hapo kiongozi, ipo hapo chini kabisa, umeiona?
Ah, okay.
Andika old interface hapo chini kabisa.
Aha, basi haina shida. Ngoja ni share tena i nani ya zamani hapa, old interface hapa. Okay, sasa katika hii old interface ngoja ni okay, na log out katika hii dakika moja. Okay, nimeshakipata nilichokuwa nakitafuta. Sasa katika hii hapa nitaenda katika Ethereum. Katika Ethereum sasa Hapa hii hapa ndio project ambayo tulianza nayo, na nitawaonyesha akaunti ya kwanza katika timu yetu. Akaunti ya kwanza kwa mfano katika Forsage Binance, akaunti ya kwanza ni ile akaunti namba 121, ndo akaunti ya kwanza katika community yetu. Na hii hapa akaunti ndo akaunti ya kwanza katika community yetu ya Ethereum. Unaweza ukaona matokeo ambayo hii akaunti iliipata. Na siku ile, siku zote tulikuwa tunasema ni kwamba tulipata Ethereum nyingi, lakini kutokana na kutokujua hizi Ethereum zilichezewa. Na ukija ukaangalia, huyu hapa ni mtu mmoja ambaye alikuwa na mtu mmoja, yani alikuwa na mtu mmoja, alienda moja kwa moja mpaka kutengeneza fedha nyingi kiasi hiki, idadi kubwa ya Ethereum kiasi hiki. Na ukweli tulifika level ya 10, lakini sasa hivi tumevuka level ya 10, tumeingia level ya 11, tunaenda level ya 12. Lakini katika ukiangalia watu wengi sana ambao walipata zaidi ya dola 100,000 ni wengi sana. Mimi nilikuwa niko naangalia hizo idadi, kwa kweli zinazidi 60, zinazidi watu 60, watu 60. Lakini kuna mtu mmoja tu hapa nitawaonyesha katika community yetu. Hii ni community yetu 80 ID namba 8692. Huyu hapa ni mtu ambaye alikuwa ni memba wetu. Ni mtu wetu ambaye kwa kweli aliweza kutengeneza dola 691,260. Ana akaunti mbili ambazo sio siri, alienda massive baada ya kumfundisha, alienda massive. Sasa ukitaka kujua huyu mtu yuko wapi leo na anafanya kitu gani, kwa kweli ni mtu mkubwa sana na tayari yuko katika process na mimi niko namsaidia, anafungua kampuni tu kubwa Dubai, umeona. Lakini huyu hapa yuko Kenya. Ni mtu ambaye tukisema kwamba ni Achievers International, maana yake ni kwamba tuna dili na watu wa kimataifa. Ndio maana ukiangalia katika jumuiya yetu kuna watu wa nchi mbalimbali. Kuna Kenya, kuna Tanzania, kuna Uganda, kuna Uingereza, kuna Marekani, kuna Nigeria, kuna Kameruni, kuna watu wa mataifa mbalimbali ambao wapo katika community yetu na wanafanya kazi pamoja na sisi. Na kuna wengine bado hatujaenda kuwafata kwa sababu kwamba sasa hivi community ya Tanzania imekuwa ni community kubwa na ina engage muda mwingi sana. Kwa hiyo unakuta kwamba wengine mataifa mengine bado hatujaweza kuweka nguvu kubwa kutokana na kwamba bado sisi taifa letu tunahitaji nguvu kubwa sana kuliweka ili liweze likasimama. Lakini ukiangalia katika Ethereum, watu waliokuwa wa nje walikuwa ni wengi sana zaidi ya wale ambao walikuwa wapo katika kwa Tanzania. Wa nje walikuwa wengi sana zaidi ya Tanzania. Ndio maana sasa ukiangalia kwamba tukawa tumejiita Achievers International kwa sababu tuliweza. Neno achiever ni mtu ambaye amefikisha malengo. To achieve ni kupata kitu fulani. Sisi tulifikisha malengo yetu na hatukutegemea kama tungefika hapo. Yaani hatukutegemea kama Forsage ingetufikisha hapo. Kwa tulichokipata tukaamua sasa sisi jamii yetu tuweze tukaipa jina la Achievers. Sasa kwa nini tuliipa jamii yetu jina la Achievers na hatukuiita Forsage? Sasa Forsage ni chombo ambacho sisi jamii tunakitumia. Na ukiangalia mwanzo sasa wa hii jamii, kwa kweli ina watu ambao ni maprofessionals, sio watu ambao wameunganika kwa sababu ya malengo tofauti na malengo ya kiprofessional. Kwa hiyo imetokea kabisa ile community imeweza kujengwa na ikaweza kawavutia watu wengi sana kutoka nchi tofauti tofauti, kutokana na professionalism, kutokana na kile tunacho deliver, elimu tunayoitoa, muundo wa uongozi, respect tulionayo, lakini kikubwa sana ni resources, tools tunazozitoa katika video, tools tunazozitoa katika in terms of materials. Ndio maana tumeweza kuvutia watu wengi sana katika sehemu kubwa duniani. Lakini nguvu yetu, akili yetu, macho yetu yapo katika teams zetu za More Than Conquerors, Kings Family, these showrunners, the Champions, Called to Greatness, the Shining Stars. Hizi ni timu kubwa sana ambazo zina engage sehemu kubwa ya muda wetu. Sasa kwa hiyo sasa tunapokuwa tunaiongelea Forsage, Forsage ni chombo ambacho sisi tulikitumia kuweza kupata mafanikio ambayo nimewaonyesha. Okay? Kwa hiyo tuliweza kusaidia watu, na ukiangalia idadi ya watu ambao tuliweza kuwapata, idadi ya watu ambao tuliweza kuwatengeneza au kuwafundisha au kuengage nao katika hizo nchi zote tofauti. Ngoja niwaonyesheni hizo idadi. Takuja kuona hapa, nitaenda hapa kwenye partners. Hapa ni partners 3132. Partners 3132. Hawa watu tulikuwepo nao katika Forsage. Leo katika Forsage Ethereum, Forsage Binance tupo kama 1500 au 1600, sijaangalia statistics siku mbili, lakini inaongezeka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado tuna kibarua kikubwa sana cha kuvunja hii rekodi. Tumevuka level tulizofika lakini bado hatujaweza kufikia hela tuliyoipata katika Forsage Ethereum. Sio tu hela, lakini pia na idadi ya watu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, lakini in terms of organization, in terms of speed, in terms of ile utaalam na kila kitu, sasa hivi tupo katika njia, katika sehemu salama, tupo katika direction nzuri na experience kubwa zaidi ya ile tuliyokuwepo nayo kipindi kile. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho nilichokuwa ninataka kuwaeleza sasa ni kwamba Forsage kilikuwa ni chombo tulichokitumia sisi kuweza kupata mafanikio, sawa? Na hiki chombo sio sisi, na sisi sio hiki chombo, ila sisi ni jamii ambayo inaitwa Achievers International. Tuna malengo yetu, ila tunaitumia Forsage. Forsage iwepo au isiwepo, sisi bado tutaendelea kuwepo. Ndio maana hata Forsage Ethereum ilivyopanda bei na gas fee yake ikawa kubwa, sisi kama jamii hatukuondoka, tuliamua kufanya Forsage Binance ambayo iko stable, ambayo ipo kwa kweli inafanya mambo makubwa, na tukaweka nguvu hapo. Lakini jamii yetu kama jamii yetu tumeilinda na tunaweza kuiongoza kuweza kufikia malengo. Sasa kuna wengine ambao bado hatujawaleta katika hii jamii ya Forsage Binance, lakini Achievers International siku zote ni ile ile. Taarifa za watu wetu tunazo, database tunayo, ni kwamba watu wote tutaweza kuwaleta huku kwa muda mwafaka, na ile dhana nzima ya Achievers International ikaonekana. Sasa hii Achievers International so far haina headquarters wala haijaenda kusema kwamba tayari labda iko Dubai au iko Marekani. Hapana, ni ile association, ni wale watu kuunganika na kusema sasa tuweze tukatengeneza kitu. Sasa hiki kitu Tulichokitengeneza, hiki chombo cha Achievers International tulichokitengeneza, tukatengeneza chombo cha Achievers Academy ambacho kimejikita katika kutoa elimu kwa njia ya mitandao, kwa njia ya mikutano, na ndio maana tunakutana na watu wetu katika mafundisho mbalimbali, katika Zoom ile ya saa 7 tunapofundisha blockchain, tunapofundisha watu vitu mbalimbali, mindset, kutengeneza program, kuapplyia watu program kubwa na vitu vingi vingi na activities nyingi ambazo zitaweza kuwasaidia kuengage katika matumizi ya blockchain na kuweza kufikia malengo, kufikia mafanikio ambayo yanaletwa na blockchain. Kwa hiyo ile Achievers sasa hivi hii Achievers imefika katika mazingira ambayo inafanya vizuri, watu wake wanafanya vizuri, na wakati huo huo duniani mataifa mengi yanaanza kutambua, yanatambua umuhimu wa blockchain, yanatambua umuhimu wa cryptocurrency na dunia inapoelekea. Na mataifa mengi sasa hivi yameanza kujiingiza, kujifunza, kufungua milango ili watu waweze kupata sapoti, waweze kuwa regulated, na hata ikiwezekana serikali mbalimbali ziweze zikapata mapato kupitia watu kama hawa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia, hata ukiangalia Ijumaa Benki Kuu ilichokuwa inafanya, ilichokuwa inaongea, mpaka wakasema wanataka kutengeneza cryptocurrency yao. Ukiangalia kipindi rais wetu alichokuwa ameongea, lakini sio tu rais wetu, wizara ilichokuwa imeongea. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wengi sasa hivi ambao tayari wanaibuka, vyuo mbalimbali ambavyo vinaibuka vinavyoenda kufanya kuiongelea blockchain katika level kubwa. Kwa hiyo sasa sisi sasa hivi kama Achievers Academy ndio muda wetu sasa hivi wa kuingia wazima wazima, kuingia wazima wazima, kusudi hiki kipindi ambacho ndio kipindi sahihi cha kuweza kufungua makucha na kupambana katika level kubwa, basi kiweze kikawa kipindi ambacho kitaleta mafanikio makubwa kwa watu wetu. Na pale ambapo tutakapokuwa tumeleta mafanikio makubwa kwa watu wetu, basi maana yake sisi ndio tutakaokuwa watawala. Achievers International ndio itakaokuwa watawala, kwa sababu tutakuwa na kitu kikubwa sana mezani cha kuwaonyesha watu. Tutakuwa na kitu kikubwa sana mezani cha kuwaambia watu kwa nini waje wafanye blockchain kupitia sisi, kwa sababu yatakuja ma project mbalimbali, watakuja watu mbalimbali, lakini jamii huwa inapenda wale watu ambao wanapata matokeo. Na matokeo katika Forsage yanapatikana na wewe mwenyewe, namna ambavyo unajihusisha, unavyoshirikiana na viongozi wako, unavyoshirikiana na partners wako, kwa sababu Forsage ni platform ambayo iko fair, ni platform ambayo imempa kila mtu nafasi ya kufanikiwa. Haina kipingamizi. Ni wewe mwenyewe ukifanya kazi ukapata matokeo, yale matokeo yanakuwa ni matokeo yako. Kwa hiyo sasa sisi kama wanajamii wa Achievers International ambao tumetoka nayo mbali, maana yake ni kwamba tunaweza tukasema so far so far so good, kwa sababu tulishapata watu wengi sana ambao tukisema sasa twendeni tukafanye kitu fulani, maana yake wapo wanasapoti na wanasikiliza, na ni watu ambao wamepata elimu katika kipindi cha miezi mitatu, lakini hawa watu wamepitia kipindi cha Project 100 Days of Transformation, maisha yao yamekuwa transformed, wamekuwa wakaweza kuona kwamba tunaweza tukafanya kitu kupitia technology. Kwa hiyo imani yao, akili yao, mawazo yao yote yameweza kukua na wanaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunao watu wa kwenda kufanya kitu sahihi. Inawezekana sio wote, lakini katika watu 1500 hatuwezi tukakosa watu 500 sahihi. Na ukiwa na watu 500 katika project kama hii, una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Hata kama 1000 sio watu sahihi, bado tuna uwezo wa kuweza kupata watu 500 mpaka 1000 ambao bado ni wengi sana, wanaweza na wanaweza wakaenda wakaduplicate kile tunachoenda kukifanya. Sasa ndugu zangu, sisi kama jamii ya Achievers International Ambapo sasa hivi serikali mbalimbali ziko zinaingia kwa kichwa. Nafasi yetu ni ipi? Nafasi yetu ipo katika kuitumia elimu tuliyoipata. Nafasi yetu ipo katika kutumia platform tulionayo. Nafasi yetu ipo katika kushirikiana na watu ambao ni wataalamu ambao tuko nao katika jamii yetu, kutoa elimu kwa watu wengi, kuwasaidia watu wengi, kuwawezesha watu wengi ambao kimsingi hawajui na kimsingi wanahitaji hii elimu, kwa sababu leo inawezekana hawahitaji, lakini kesho kila mtu atakuwa anahitaji. Nitatoa mfano. Jana tulikuwa tuko tuna discuss na timu ya The Champions. Tulikuwa tuko tuna discuss kitu kimoja. Wakati simu zinaanza, pengine wengi wenu huku mlikuwa na simu kabla ya wazazi wenu. Yaani wengi wenu wakati simu zinakuja za mkononi, wengi wetu tulikuwa majumbani, aidha tunasoma au tuko nyumbani. Na kuna watu ambao walikuwa ni wajanja wajanja, walipata simu kabla ya wazazi wao. Je, swali langu kwao, hao watu hizo simu zao walikuwaga wanakaa nazo, wanapiga mbele ya wazazi wao, wanatuma message mbele ya wazazi wao, wanaeleza kwanza wana simu? Kitu cha kwanza mzazi angekuuliza umeitoa wapi? Pengine usingekuwa na jibu, kwa sababu unawategemea kwa ada, unawategemea kwa kila kitu. Sasa wewe hela ya kwenda kununua simu unapata wapi wakati yeye anahangaika kukutafutia ada? Lakini ungesema umepewa na nani, umetoa wapi hiyo simu na unaongea na nani? Hayo ndio maswali ambayo ungeweza ukayapata. Kwa hiyo kwa umri wetu sisi tusingekuwa na uwezo wa kwenda kusimama mbele ya wazazi na kuanza kuwaambia kwamba tuna simu. Kwa hiyo watu wengi sana walificha hizo simu, na walivyoficha hizo simu, sasa hivi walikuwa wanakaa na simu kwa kujificha. Lakini sasa hivi mtu huwezi ukajificha wewe kuwa na simu, ila unajificha ukiwa hauna simu. Yaani ukiwa hauna simu ni aibu kubwa, na hauwezi ukakaa bila simu. Sasa mnaweza mkaona dunia ilivyobadilika. Sasa hivi inawezekana kuna watu wanaona aibu au wanaogopa kusema kwamba wao wamejiengage katika masuala ya cryptocurrency na blockchain. Wanaogopa kwa sababu tofauti tofauti, kulingana na jamii zinazotuzunguka, kulingana na mazingira ambayo tumekuwa. Lakini inaenda kipindi ambacho kila mtu atakuwa na wallet, kila mtu atakuwa na cryptocurrency ambazo tayari amezinunua. Watu wengi watakuwa wanajiengage katika projects mbalimbali ambazo zinatolewa na blockchain. Sasa ikifika kipindi hicho, maana yake ni kwamba kutakuwa hakuna fursa tena katika blockchain. Mtakuwa mnaenda kung'ang'ania, kugombana, yani kupambana, yani watu watakuwa wanatoka fursa hii wanahamia fursa hii, kitu ambacho hakipo. Ni sawasawa na network marketing. Wale walioanza zamani, wale watu wa mwanzo mwanzo walitengeneza fedha nyingi sana katika masuala ya network marketing. Ukija katika masuala, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuja baadaye, lakini wale ambao walijiingiza katika masuala ya Vodacom, masuala ya M-Pesa, pia walitengeneza pesa nyingi sana kipindi kile, kwa sababu walikuwa wachache. Sasa hivi ukienda ukafungua M-Pesa, inawezekana katika eneo la mita 100 mkawa watu hata watano au sita ambao mnatoa hiyo huduma. Kwa hiyo ina maana watu wote ambao wanataka kutumia huduma ya M-Pesa, mko watu wengi ambao mnawagombania. Lakini sasa hivi sisi Achievers International ndio pekee yetu ambao tupo, labda na watu wengine wachache ambao tunafanya project zetu, tunafanya kazi zetu katika mfumo wa blockchain technology, na unatulipa pale ambapo tutakapokuwa tumewashirikisha watu wengine. Umeona? Lakini ukisema vitu ambavyo watu wakishirikisha watu wengine wanalipwa, Tanzania viko vingi. Kuna siku moja nikiwa hapa Dubai nilikutana na jamaa mmoja ambaye nafahamiana naye.
Nilikuwa niko na Joseph. Nikamwambia ise kiongozi, kuna kitu kizuri, yani inabidi unitafute nije nikuonyeshe. Akaambia kaka, na mimi ninacho cha kwangu. Na mimi ninacho cha kwangu nitakushirikisha. Nikaona what is that? Yaani unaenda kumwambia mtu kitu na yeye anacho cha kukuambia. Mwisho wa siku hamtakaa msikilizane. Sasa hivi bado tunayo fursa sasa hivi ya kutamba, tunayo fursa ya kuunguruma, lakini huu uhuru hatutakuwepo nao kwa muda mrefu. Angalieni, mimi wakati niko nasoma, yani ulikuwa ukisikia kitu kinaitwa Mlimani, yani Mlimani ilikuwa ni dili. Watoto walikuwa wanasoma wanakesha hadi wanaweka miguu kwenye maji kusudi wapate nafasi ya kwenda Mlimani kusoma kupitia government sponsorship. Tulikuwa tunasoma kweli kweli ili tuweze tukapata zile sifa za kwenda chuo. Umeona? Sasa sisi tulipomaliza chuo, ukimaliza form 6, I mean ukimaliza form 6 sasa si unaenda chuo. Tulikuwa tunasubiria mwaka mmoja twende chuo. Sasa hivi ukienda ukawauliza watoto, mimi nimekuwa nikifundisha chuo miaka 10, nimefundisha, nimejua. Ilifika sehemu Mlimani ikawa yani katika jamii haipo kama vile ambavyo tulikuwa tunaichukulia. Umeona, ikifuatiwa na Mzumbe. Yaani mtu ukikosa Mlimani basi unataka Mzumbe. SUA na yenyewe kwa ni kikubwa, lakini mambo ya kilimo. Yaani watu wanaipa jina la kilimo kilimo. Mzumbe wanaita mambo ya finance finance, ila Mlimani sheria sheria, BCom, engineering, kule U class na vitu vingi vingi. Kwa ilikuwa ni ndoto ya kila mmoja. Ila sasa hivi jamani, kuna vyuo vingi na vyuo vingi vinafanya vizuri kiasi kwamba yani mtu haweweseki tena, yani hamna tena kupambana. Yani usome upate division 3 utaenda chuo, upate division 4 F form 6 basi utarudi diploma, utaenda kusoma diploma tu chuo na degree diploma au certificate. Chuo chochote wewe mwenyewe utaamua utasoma. Ukishamaliza usome sijui cha Mlimani, sijui usome sijui Dodoma, UDOM, sijui usome chuo gani, vyovyote vile. Yani sio dili tena, yani sio issue tena, yani kwamba umesomea wapi, kwa sababu wote mkimaliza, uwe umesoma Mlimani, uwe sijui umesoma wapi, wote mnaingia mtaani mnatafuta kazi, hakuna tena kazi. Umeona? Ndio maana sasa hivi vyuo inabidi vianze kukua na public relation officers wazuri, kuweza kuangalia katika wanafunzi wanaomaliza shule tunawapataje. Yaani sasa hivi ni dili, yani wanafunzi kuwapata ni dili, kwa sababu wanafunzi ni wachache ukilinganisha na vyuo. Vyuo vinataka wanafunzi. Kwa hiyo sasa hivi vyuo ndio vinaenda kupigania kutafuta wanafunzi. Unaingia Sabasaba unakuta chuo kinajitangaza. Yaani unataka fomu pale pale unapewa hapo hapo Sabasaba. Nane Nane, maonyesho ya kilimo pale na nyie mnaenda. Maonyesho ya biashara, kwa sababu sasa hivi tena ile nguvu haipo. Yaani ile nguvu ambao walikuwepo nayo kipindi kile, vyuo viko vyuo vichache, wanafunzi wanaenda wanajazana mpaka wanakwambia nyie mmekosa chuo. Unakaa mwaka mzima hujaenda chuo, unaenda mwakani. Hizo zama zimeisha. Sasa hivi ni zama za kwenda kuwatafuta wanafunzi wakiwa wanasoma. Mnaenda huko shuleni, mnaenda kujitangaza, chuo chetu kuna kozi hii, kuna hivi hivi, kuna hivi hivi. Kwa sababu msipofanya hivyo, vyuo vingine vya private na vyuo vingine vidogo vidogo vitawasomba watu wote. Ndio maana mkiangalia mimi na rafiki yangu ambaye ni mkuu wa chuo cha AIA, yeye walienda wale wanafunzi wao wakawa wanapata hosteli zao ziko hoteli ya Ngurudoto. Ngurudoto, najua kuna rafiki zangu hapa wanaifahamu vizuri kwa sababu katika programu chao chokuwa wanafanya basi walikuwa wanaenda Ngurudoto. Zile sasa hivi ni hostel za wanafunzi wa AIA. Na huyo mtu sasa hivi ili kuvutia watu ikapigwa mafunzo degree ya mafunzo ya kijeshi.
Zinapigwa degree za blockchain. Sasa hivi vitu vinapigwa, yani vipo vinapigwa na tayari hizo curriculum zile muhtasari zinatengenezwa. Kwa hiyo sasa mkifikiria kwamba ni kitu kipya, yani ni kipya kwako wewe, lakini kuna watu wengine ambao wanafanya. Kwa hiyo hivi vitu vinavyoendelea chini chini, itafika sehemu kila kitu kitalipuka, kitalipuka, alafu itakuwa sio fursa. Na hii fursa ikitupita, jamani, sio maneno yangu, hiki kitu nimesoma ndio kinachoniogopesha. Inasema dunia sasa hivi, yani dunia ilipo, utajiri wake unahama kwenye mabenki, unahama kwenye dhahabu, unahama kwenye viwanda, unahama kwenye ardhi, unahama kwenye real estate, unahamia katika blockchain. Hakuna mtu yoyote anayewaambia watu wahamisheni. Hakuna mtu yoyote anayewaambia watu wahamisheni, ila mapinduzi ya kiutawala ndio yana involve, wanamwambia mtu ondoka, wanalazimisha, yani ni mapinduzi ya kibavu, wanatoa serikali moja kupeleka serikali nyingine. Lakini mapinduzi ya teknolojia, kuna teknolojia mliokuwa mnaitumia, inakuja teknolojia bora, watu wanaacha hii teknolojia, wao wanaondoka. Mfano mzuri katika mawasiliano, tulikuwa tunapeleka hela nyingi sana posta, tunalipia stempu barua zetu ziende. Barua zilikuwa zinatumia wiki, nyingine zilikuwa zinapotea, mpaka uje upate majibu ni mwezi. Unaomba hela nyumbani, unaandika barua mpaka uje uipate hiyo hela ni miezi. Lakini maisha yakaendelea, Vodacom, Tigo, sijui wakaleta simu. Zile simu unatuma ujumbe, huo ujumbe unaupata sasa hivi na unajibiwa sasa hivi, na uhitaji kupitia sijui barua na stamp. Ni kwamba watu waliamua wachukue hela zao, wasipeleke tena posta na simu, ila wapeleke Vodacom. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuja akawatangazia sasa ni muda wa kununua simu. Sasa wazazi, acheni kuwabania watoto wenu simu. Hakuna aliyetangaza, lakini mazingira yalitufanya sisi wenyewe tukaachana na posta na simu, tukahamia kwenye mitandao. Umeona? Sasa vivyo hivyo katika blockchain technology, haya mapinduzi, watu wao wenyewe tu, yani wao wenyewe bila kuambiwa chochote, lakini tu watakuwa wanasikia, watakuwa wanaona, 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 wanaondoka wao wenyewe, na safari ni kubwa, hela nyingi sana zinamiminika katika blockchain. Nilikuwa nawaonyesha mwaka jana ukiangalia tu, angalieni ile capital market ya mwaka jana. Ngoja niwaonyesheni mwaka jana tu hivi vitu, kwa sababu hivi vitu msipoviona, msipovielewa, maana yake ni kwamba vitakuwa havina maana, hamtavifanya katika kiwango kikubwa. Na ili mfanye vitu katika kiwango kikubwa, maana yake ni lazima upate basic knowledge ya kile kitu ambacho tunachokifanya na ukakifanya katika level kubwa. Angalieni hiki kitu hapa, angalieni hiki kitu. Sasa hivi ukiangalia hela iliyopo katika blockchain hii hapa, hela iliyopo katika blockchain hii hapa, dola trilioni 2.6, 2.6 trillion, 2.6 trillion, trilioni mbili, yani trilioni 2 jamani, ni hela nyingi sana. Tuangalie tu mwaka jana tu kabla ya halving hapa kulikuwa kuna hela kiasi gani? Ngoja niangalie Bitcoin. Bitcoin ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni hizi hapa. Ngoja nichore. Nachora tu ili mtaona. Hizi ndizo hela zilizokuwa katika Bitcoin mwaka jana tu, dola bilioni 124 milioni 328 laki 8 elfu 53 511. Hiyo ndo hela iliyokuwepo katika Bitcoin. Katika Ethereum hela iliyokuwepo ni dola bilioni 15. Ina maana hata wale wakina nani, wakina Elon Musk, akina Jeff Bezos, akina Bill Gates, yani kila mmoja alikuwa anazishinda, alikuwa anaipita hizi, alikuwa anazipita hizi hela. Angalia Ripple dola bilioni 7. Ukija hapa hizi, ngoja niangalie Binance ilikuwa ni kiasi gani. Binance dola bilioni 2. Dola bilioni 2. Cardano dola 797,000, dola 700,000. No, dola milioni 797. Dola milioni 797, hata haijafika bilioni. Lakini ukija ukaangalia leo sasa, kitu ambacho nataka hapa mpate, ukija ukaangalia leo hapa, ukija ukaangalia leo, Bitcoin ina dola trilioni 1, dola trilioni 1 ndani ya mwaka mmoja imetoka kwenye bilioni 120 ikaongeza trilioni 1 ikaenda, yaani kwamba hela zimetoka kule zikaenda zikamwagika ndani ya mwaka mmoja, dola trilioni 1 zikaingia katika Bitcoin na zinaendelea kuongezeka. Katika Ethereum kutokea dola bilioni 15 mpaka dola bilioni 544. Binance kutokea sijui dola bilioni ngapi 2 mpaka dola bilioni 103. Ukija Cardano kutokea dola milioni 900 mpaka dola bilioni 52. Maana yake ni kwamba utajiri wa dunia, hizo hela zimetoka wapi kuingia katika blockchain? Zimetoka kwenye vitu vingine huko zikaingia kwenye blockchain. Ndio maana Bitcoin, Ethereum tulikuwepo nazo zilikuwa ni dola 100 tu. Tukazitumia, tusingezitumia tungeona Ethereum zetu zikipanda thamani, kwa sababu utajiri unakuja sisi tukiwa nazo, zinapanda thamani tukiwa nazo. Maana yake ni kwamba zilipopanda sisi tukiwa tumemisi ile fursa, maana yake tunajuta. Kila siku tunawaeleza, mimi nilikuwa na zaidi ya Ethereum 120 nilikuwepo nazo. Yani nilikuwa sijui kama ninazo, lakini nilipitia zile wallet zangu nikaona nilikuwa na Ethereum zaidi ya 120 ambazo nimezitoa. Hizo sasa Ethereum zaidi ya 120 ni zaidi ya bilioni 1 ya Tanzania. Lakini maana yake kwa kufanya yale makosa niliyoyafanya mimi, ule utajiri ukanipita, hiyo window ikanipita, hilo dirisha likanipita. Sasa maana yake je, ninafanya nini? Ninalia. Ndio maana tukaunganika tena tukasema twende massive na Achievers International kwa kutumia Forsage Binance. Tuweke nguvu nyingi, tutengeneze, tufanye project 100 Days of Transformation, tumalize, tupige project Become Millionaire, tupambane ili twende mwaka 2023 tukarudie tena kitu ambacho tulifanya mwaka jana 2020, kabla ya ile 2019, 2020 ambapo halving ilifanyika. Kwa hiyo sisi kabla ya halving tulikuwa na cryptocurrency, na sisi 2023 basi tukafanye ili sasa tuweze tukapata nafasi nyingine tena ya kuwa mamilionea. Tuweze pata nafasi nyingine tena ya kuwa mamilionea. Sasa hii fursa ikikupita, itakuchukua miaka 100 tena kupata fursa kama hii. Mwaka jana Bitcoin ilishuka mpaka dola 3,000. Kama ukupata na fursa ile ilikupita ukununua, sasa hivi inabidi uende ukainunue ikiwa inauzwa dola 57,000. Ukainunua ikiwa dola 57,000. Sasa uwe dola 57,000 utaitoa wapi? Utaitoa wapi dola 57,000? Utauza nyumba, utauza na ukiuza afu ikashuka. Lakini ile fursa ya kununua katika dola 3,000 ilipita. Maana yake hiyo sio fursa tena, kwako ni majuto. Ila unayo fursa nyingine ambayo inakuja, ambayo inakuhitaji wewe uwe na hela, uwe na fedha mkononi.
Ukiendelea na kitu unachofanya, nawaambia ukweli, mimi ukikasirika kasirika. Watu wetu wengi tunaofanya nao kazi katika Achievers International, wengi ni watu wa kawaida, wengi ni watu ambao hawana kitu cha kufanya, wengi ni watu waliokosa ajira, wengi ni watu ambao wana madeni, wengi ni watu ambao wana shida. Kwa hiyo wanaenda kutafuta kitu fulani kwa ajili ya kuweza kusaidia, yani kusaidiwa, kwa sababu jamii haina mifumo mingine ya kuweza kumsaidia huyu mtu. Sio ajira, sio mikopo, sio mafao mengine yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu wenyewe wanatafuta kitu chochote ambacho kiko mbele yao wafanye. Sasa maana yake ni kwamba ukiendelea kufanya kitu ulichokuwa unafanya siku zote, mwaka huu utakuwa kama matokeo ya mwaka jana. Kama uwezi ukapata hela ya kuupgrade, jua kwamba usipopambana na mwaka kesho utakuwa hauna hela hiyo. Utakuwa na hela tu ya kula, utakuwa na hela ya kulipa kodi, utakuwa na hela ya kununua suruali moja mbili na hela ya kunywa bia, lakini hela ya financial freedom ni ngumu kuipata katika kufanya vitu vile vile. Ndio maana tumeweka project 100 Days of Transformation, tufanye vitu ambavyo hatujawahi kufanya katika maisha yetu, kusudi tupate matokeo ambayo hatujawahi kuyapata tangia tuzaliwe. Sasa hiki kitu sasa kinakuja na price, ni lazima ufanye price. Sasa maana yake ni kwamba hii project 100 Days of Transformation ukiichezea itakupita, itakuja project Become Millionaire, utakuwa ni mziki. Usije ukafikiria kwamba vitu vinakuwa virahisi. Sio kwamba vitu vinakuwa virahisi, ila wewe unakuwa ni mgumu, wewe unakuwa ni ngangari, wewe unakuwa na knowledge ya kutosha, unakuwa na experience kubwa ya kutengeneza pesa. Umeona? Sio kwamba mambo yanakuwa marahisi, ila unakuwa na timu kubwa, unakuwa na watu wengi, unakuwa na elimu ya kutosha na unakuwa na nguvu ya kuzunguka katika sehemu tofauti tofauti duniani au Tanzania ili kuweza kutengeneza pesa. Sasa utakayetengeneza pesa katika project 100 Days of Transformation, utakayefika level 12, utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya project Become Millionaire. Sababu project Become Millionaire utaifurahia ukiwa yani wewe uko free, uhitaji ku upgrade, uhitaji yani kuwepo kubanwa banwa na watu kwamba leo njoni, leo tuna kikao, inabidi bwana upline upgrade kwa sababu tutakuruka. Yani hicho kitu hakitakiwi, yani haitakiwi usukumwe sukumwe, inahitajika uende massive, kwa sababu tukiwa tupo katika mfumo rasmi, tukiwa katika mazingira ambayo serikali yetu sasa hivi inaongea vitu vizuri, inaviongelea vitu vya blockchain, vitu tunavyofanya, inakuwa ni rahisi sasa kwenda kuwafikia watu. Inakuwa rahisi kwenda kufanya mikutano mikubwa kwa sababu watu wana usikivu, watu wanataka kujua hiki kitu. Sasa project 100 days, project Become Millionaire ikikushinda, yani ikikupita, itafika sehemu utaziona zimeshuka we. Na unajua kabisa tushakufundisha crypto economy. Unajua kabisa zilivyoshuka hivi sio muda wa kukimbia, ndio muda wa kuzikusanya kwa wingi, kwa sababu zitapanda. Ndio nature yake kila baada ya miaka 4. Na watu wako wanasubiria, sio wewe peke yako. Amkumuona Elon Musk ametia 1.5 billion dola, bilioni 1.5. Wewe unafikiria utaweka dola 100, dola 100, dola 100, hiyo hela ikipanda mara 10, wewe una dola 1000. Ikipanda mara 100, wewe una dola 10,000. Dola 10,000 haiwezi kukutoa kwenye utajiri. Lakini ukiwa umeweka rundo la hela ikapanda mara 100, wewe ni tajiri. Ndio maana ukiangalia katika mafundisho yetu nilikuwa nawaambia mwaka 2010 ungechukua dola milioni 1, bilioni 2.5 za Kitanzania, ukaenda ukanunua majumba Dubai. Ungechukua dola milioni 1 ukanunua majumba Dubai mwaka 2010, Leo ni miaka 11 imepita. Hizo dola milioni 1 zako zingekuwa zimekuletea dola 770,000. Hizo hela ni nyingi sana. Lakini mwaka 2010 Bitcoin ya dola 100, Bitcoin ya dola 100, leo ungekuwa una dola milioni 570. Bitcoin ya dola 100 ingeweza kukupa nyumba 570 zenye thamani ya dola milioni moja moja Dubai. Wewe ungekuwa una mjengo wenye maapartment makubwa na ungekuwa ni mmoja wa matajiri wakubwa sana duniani kwa kutumia dola 100. Sasa ndugu zangu, sisi kitu tunachopigania sasa hivi yani ni kitu kikubwa sana. Yani tunachokipigania, wenye macho ya kuona na masikio ya kusikia, ni kitu kikubwa sana kinachoenda kubadilisha historia ya vizazi vyako. Ndio tunachopigania, na ndio nguvu kubwa tumeiweka hapo, na ndio sala zetu na maombi yetu tunamlilia Mungu tuwe na afya njema, tuwe na nguvu za kuendelea kupambana, atuweke wazima mpaka tuweze tukaiona 2024, kusudi vizazi vyetu viweze vikasema asante baba, asante mama kwa kitu ulichokuwa umekifanya. Vizazi vyetu kidogo vipate, lakini sisi hatukujua. Mimi sasa hivi kizazi changu sasa hivi kingekuwa kiko kinafurahia. Kizazi, watoto wangu, sijui wazazi wangu, marafiki zangu, sasa hivi wangekuwa ni madoni, wangekuwa wanakula bata mezani pamoja na waandalia karamu mezani kwangu. Lakini nilichezea kutokana na kutokufahamu. Sasa tunayo nafasi nyingine. Yaani imebidi hii fursa imenipita, imebidi nisubirie miaka mingine 4 ya kufanya kazi kwa mateso, kwa nguvu, ili kulipia kile nilichopoteza. Na siwezi mimi pamoja na ndugu zangu na marafiki zangu hatuwezi kurudia yale. Ndio maana tumejipanga. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, hizi siku 3 za Project 100 Days zilizobakia zina maana gani kwako? Wewe kama mwana More Than Conquerors, wewe kama mwana The Champions, wewe kama mwana Kings Family, wewe kama mwana Highlands au The Showrunners. Hizi siku 3 zina maana gani? Zina maana kwamba umalize ukiwa katika mapambano. Umalize ukiwa katika mapambano, ukiwa katika mwamko. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Wewe ukienda ukapiga mikutano huko mkoani, au ukikaa na watu wako, au ukiwaita watu kwenye Zoom, mimi binafsi haunifaidishi chochote. Yaani unifaidishi chochote. Mimi najifaidisha mimi. Mimi mwenyewe najifaidisha mimi kwa kuisaidia timu yangu. Ila wewe ukiwaleta watu unajifaidisha wewe kwa kuwaleta watu wako, kwa kuwasaidia watu wako, kwa sababu wewe haunilipi mimi mshahara wala haunilipi chochote. Kwa sababu yani wewe utakachokipata utakipata 100%. Ni haki yako kisheria. Haki yako kisheria utaipata 100. Recycle ni haki ya upline wako kisheria kwa sababu ameifanyia kazi. Hiyo ni sheria ambayo haitabadilishwa. Sio msaada wala sio nini, wala hahitaji kushukuru. Ni kisheria, kwa sababu kama wewe unapokea recycle na wewe utatoa recycle, utatoa moja utapokea tatu. Kwa hiyo kila yani hicho ni ndio ilivyoandikwa. Lakini wewe ukifanya kazi unajifanyia wewe. Kwa hiyo sasa mimi ninavyokumotivate uweze ukaiona, kuna siku kuna watu sauti yangu itakuwa inalia masikioni mwao, itakuwa inalia vichwani mwao, wakiwa wana machungu makubwa sana kwa kuona tupo kwenye vyombo vya habari, tunaiongelea mafanikio tuliyoyapata, tunaongelea timu yetu ikiwa inafanya vizuri, tukiwa tumeenda kutoa misaada ya fedha ambazo tumezipata, tunaenda kujenga madarasa, tunaongea kwenye wewe huko huko ndani umenyong'onyea, unawaza hawa njemba nilikuwaga nao, huyu jamaa namfahamu. Pale ndipo utakapojua majuto ni mjukuu. Na pale ndipo ambapo sasa Kama ni laana zitakutandika kweli kweli. The moment ukirealize, yani the moment ukishatambua kosa lako, ndipo majuto yanapoanziaga kazi. Ukiwa hujatambua unacheka, utafurahia, tutaona sivyo. Lakini kama umeona, kama umejifunza ukasikia, basi mafanikio ya Forsage yako ndani mwako. Kama watu wengine, Forsage ni platform ambayo imewasaidia watu wengi, imewasaidia watu wengi kutengeneza fedha. Imewasaidia watu wengi kutengeneza fedha. Forsage ya. Ya nirudishe ile. Forsage imewasaidia watu wengi kutengeneza fedha. Aha, ngoja nirudishe hapa. Imewasaidia watu wengi kutengeneza fedha. Na wewe pia umetengeneza fedha. Maupline wako sijui wametengeneza fedha. Umeona? Kila mtu umemwona ametengeneza fedha. Maana yake ni kwamba hiki kitu hauhitaji msaada, yani kusema kwamba jamani, nioneeni huruma na mimi nipige hela. Wewe mwenyewe unaweza ukaenda ukapiga. Hii Forsage imewasaidia watu kutengeneza dola bilioni 3 milioni 472 laki 4 elfu 6 838. Hii hapa ndio hela iliyopatikana katika hiyo Forsage. Kuna huyu mtu hapa, ngoja nirudishe hapa mwezi wa pili. Kuna huyu mtu kwa kupitia Forsage katengeneza dola milioni 2,800,000. Huyu mtu kupitia Forsage katengeneza dola milioni 2,400,000. Huyu katengeneza dola milioni 3,300,000. Huyu katengeneza dola milioni 1,686,863. Huyu katengeneza dola milioni 4,200,000. Huyu katengeneza dola milioni 1,800,000 akiwa na mtu mmoja anayefanya kazi. Huyu katengeneza dola milioni 1,600,000 akiwa na watu watatu. Huyu katengeneza dola milioni 1,700,000 akiwa na watu wanne. Huyu katengeneza dola milioni 1,800,000 akiwa na watu saba. Huyu katengeneza dola milioni 3 akiwa na watu 20. Huyu katengeneza dola 120,000 akiwa na watu 13. Huyu katengeneza dola milioni 1,400,000 akiwa na watu 317. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba kuna watu waliotengeneza pesa, na hawa watu sio malaika, hawa watu sio wana miguu minne, hawa ni watu kama wewe. Wanatumia chombo kama wewe, wana wallet kama yako, wana watu kama wako. Tena kuna mtu mmoja ana watu mmoja, wewe unawezekana una watu watatu. Kuna watu wengine wana watu watatu kama wewe. Nyie kwa pamoja mmeamuaje kufanya kazi? Kwa hiyo hii Forsage ni chombo, ni zawadi ambayo imekuja katika jamii yetu ambayo inaweza ikawasaidia watu wengi sana katika kujikwamua kiuchumi na wakaweza kupata maendeleo makubwa. Mimi nachowaomba wewe ukipata, yani sasa hivi usitafute hela ya kununua Land Cruiser, usitafute hela ya kujenga nyumba katika Forsage, usitafute hela ya kunywa bia ukaenda kuteketeza BUSD kunywa bia, usitafute hela sijui ya kwenda kuonga na kuomba. Tafuta BUSD za kutosha, zitunze kama unavyotunza moyo wako, kwa sababu saa ya mafanikio iko mbele yetu inakuja. Usidanganyike, usishawishike, tulia hivyo hivyo, focus na Forsage, kwa sababu Forsage inawezekana ID yako isiandikwe pale kwamba sijui umepata dola 100,000 au dola laki ngapi, lakini wewe ukawa ni tajiri wa milioni, utajiri wa cryptocurrency. Kwa sababu sisi kama community yetu, niliwaambia sisi Achievers International tunaitumia Forsage kama chombo ambacho kinaweza kutusaidia katika financial freedom na well-being ya community yetu. Je, tuna vyombo gani vingine ambavyo vitatusaidia? Tunacho chombo kikubwa kinaitwa Halving.
Halving ya mwaka 2024. Hicho ndicho chombo kikubwa cha kuwapeleka watu kwenda kuwa mamilionea. Kwa hiyo jamii yetu ambayo kimsingi nimesema ni jamii ambayo ipo katika mazingira magumu, lakini ni watu ambao wameamua, tunaiongoza hii jamii na kuipeleka kwenye halving katika sehemu ambapo ndio kisima cha watu wengi kuwa mamilionea. Watu wengi wamekuwa mamilionea katika halving na wako wanajipanga sasa hivi big time kwa ajili ya halving, wakute wako na hela. Maana yake hii jamii yetu tunaibeba taratibu. Sasa sio kwamba tunaibeba tukiwa tumelala, kwa sababu tutafika ndio, lakini hatutaweza kwa sababu hizo cryptocurrency hazitolewi bure, inabidi tuzinunue. Ndio maana tunaweka Project Become Millionaire, Project 100 Days of Transformation na project nyingine zote ambazo tutakuwa tunazibadilisha badilisha. Tunaweka ubunifu mkubwa kusudi watu wetu wawe na hela, hela ambazo zitaenda kutumika katika kutumia chombo kingine ambacho tuko nacho, tunachokilenga mbele sisi kama jamii nzima. Na hapo sasa ndipo tutakaposema sasa mpo tayari kwenda kujenga nyumba, kufungua makampuni na kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa, kwa kusummarize sasa katika topic ya leo ambayo nilituma, ilikuwa inasema hivi: taifa letu limeanza kufungua milango kwa teknolojia ya blockchain. Tuliongea sana katika graduation ya wiki iliyopita. Na je, sasa swali, je, kwa kuwa taifa limefungua, linajifunza, linafanya kila kitu, viongozi wanaongelea, je, sisi wana Achievers International tumejipangaje kuwa katika historia inayoandikwa duniani? Yaani tumejipangaje kama sisi? Sisi tumejipanga, na tumejipanga kweli kweli. Tumejipanga kumaliza Project 100 Days siku ya Ijumaa na Jumamosi. Tutasherehekea siku mbili, Ijumaa na Jumamosi. Kilele cha maadhimisho ya Project 100 Days of Transformation itakuwa ni siku ya Jumamosi kwenye Master Class Training. Hiyo siku tutaadhimisha kwa kuongea mambo ya msingi. Tunajipanga sisi tumejipangaje kwa ajili ya kuandika historia? Tunajipanga kutoa grace period, kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito ambacho baada ya kumaliza Project 100 Days of Transformation na kabla ya kumaliza Project 100 Days of Transformation, kipindi cha mpito ambacho watu ambao hawajakamilisha level 12 watakamilisha, kipindi ambacho watu hawajapata hela za kutengeneza fedha za kwenda kwenye Project 100 Become Millionaire watatengeneza, kipindi ambacho watu walikuwa hawajajifunza watajifunza, kipindi cha watu ambao walikuwa hawajatengeneza timu watatengeneza timu, kwa sababu Project Become Millionaire lazima uwe na timu ambayo umeitengeneza katika Project 100 Days of Transformation. Kwa kila mmoja katika Project Become Millionaire atakuwa responsible. Ndio maana watakaobakia wabakie tu, wabakie katika Project Become Millionaire. Tutaki usumbufu wa aina yoyote, ni mwendo, ni atakayebakia abakie. Hakutakuwepo na muda wa kurudi nyuma kuanza, kwa sababu tulisha upgrade. Hatuna muda tena wa kuja kuanza yuko wapi, yuko wapi. Tunakuwa tunaenda kuchanja mbuga tena. Kwa hiyo wewe ukilala lala, tushakuvuta sana. Project Become Millionaire ni watu ambao wamemaliza, wameshakuwa transformed, wamemaliza Project 100 Days of Transformation. Ni watu ambao wanajua nondo vizuri. Tunaenda kutafuta mapesa ya kutosha. Jamii yetu tunaipeleka kwenye halving. Tunataka tutengeneze mamilionea wengi. Hiyo ndio ndoto yetu, na hiyo ndio mtaji wetu. Mamilionea wengi sana wakipatikana. Na pale sasa tutaangalia ni kitu gani kikubwa tena tunaweza kufanya. Sasa hicho ndicho kama jamii tunafanya. Sisi tumejipangaje? Pia tumejipanga kwa kuendelea kutoa elimu kwa kiwango kikubwa sana. Tumejiandaa kufanya mikutano mingi katika level kubwa sana. Ndivyo tumejipanga. Tumejipanga kurasmisha, kuifanya hii project yetu iwe rasmi. Umeona? Ili sasa tuweze tukafanya shughuli rasmi. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo sisi tumejipanga. Kwa hiyo sasa wewe kama wewe umejipangaje? Hilo swali mimi nakuachia wewe. Umejipangaje? Serikali inafanya yake. Sisi Achievers tunafanya yetu. Tunakutengenezea miundombinu.
Maana yake sasa wewe, hata serikali ikiongea kesho ikasema, ikaongea, ikaanzisha, hata sisi tukisema vyovyote vile, wewe usipofanya, basi hakuna chochote kitakachofanyika. Ndugu zangu, natumai mada ya leo tumeweza kuitendea haki, lakini pale tuliongea kwamba usikose hii masterclass training itakayofumbua akili zako na kukupatia sababu milioni 1 za kushikilia kwa mikono miwili kitu tunachokifanya. Nadhani umepata sababu zaidi ya milioni 1 za wewe kuamka, za wewe kuacha kulala, za wewe kuacha uvivu na kupambana, yani kujipambania. Wewe umpambanii mtu, unajipambania wewe. Wewe umekuja katika jamii yetu, kwa hiyo una kila sababu ya kupambana, kwa sababu usipopambana sasa hivi, baadaye utapambana tu, lakini utakuwa hamna kitu chochote. Yaani usije ukafikia kwamba utakuwa tena utapata tena timu kama hii. Zile timu zote zikishapata sasa hivi, zote zitaenda kupambana huko na maproject mengine. Kwa hiyo natumai kabisa kabisa hii Zoom ya leo tumeitendea haki, na kitu tunachowaomba, kuna Zoom nyingine ambayo Joseph anaendelea kuendesha kule na Protas na Yona na viongozi wengine katika linki nyingine ambayo nilituma jana, lakini kesho ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano tutaendeleza mwendelezo wetu wa haya yote tunayoongea. Nataka tuendelee kuwa pamoja mpaka tumalize siku 100. Tutakuwa tunafanya maandalizi ya kufunga. Siku ya Alhamisi tutakuwa na mkutano wa executive members, executive member. Wiki hii ni fire, yani wiki hii ni moto mkali sana. Kwa hiyo watu wengine wote jitahidini kuingia katika executive level, ambapo tena siku ya Ijumaa tuta graduate na siku ya Jumamosi tutakuwa tunafunga Project 100 Days of Transformation tutawapa, lakini haimaanishi kwamba tukifunga ndo mwisho. Tutakuja na muongozo wa nini kifanyike, tutautoa kama community na kila kitu kitaenda vizuri. Nimepata message hapa, elimu yako iko poa sana mkuu, asante sana Bashiri. Ila hii fursa ukishindwa kuelewa, yani sijui unakuwa kichwa ngumu kiasi gani. Aisee, madini ya leo najifunza vitu vizito kwa kweli, kwa kweli kweli aisee. Asante sana kiongozi Simioni. Rukia Kombo, asante kiongozi. Sisi wanafosaji hatuwezi kukasirika kwa sababu wewe ni baba kwetu, lazima ujue majukumu ya watoto wako. Yes, nafurahi kusikia Rukia kwamba nikisema ukweli hamkasiriki, nafurahi sana. Asante. Barikiwa sana jemedari wetu kwa nondo za leo. Asante kiongozi Pasco. God bless you Mr. Maruma. Revo na wewe God bless you brother, unafanya kazi nzuri sana. Madini haya ya nguvu sana ni kiongozi Eva, mama mlezi wa The Champions yuko pamoja nasi kwa kweli, anatutia nguvu. Asante sana, asante kiongozi. Huyo ni Beni. Umeeleweka sana kiongozi Mr. Goodluck. Huyo ni Maulidi Kitula, asante sana Mr. Maulidi. Jonas Shukrani anasema asante sana Mr. Goodluck kwa somo zuri, hakika nimejifunza kitu. Nashukuru sana kama hili somo limekuletea faida. Mungu akubariki sana. Huyo ni Stella Paulson. Stella, na wewe Mungu akubariki pia. Kiongozi umetisha, ubarikiwe. Na nyie mmetisha sana, mmekuja watu wengi, watu karibia 75, sio mbaya. Kesho tena ni siku nyingine. Cheer up, twendeni tukapambane. Mimi napambana, wewe pambana, kila mtu apambane. Asanteni sana na Mungu awabariki sana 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 sana. Bye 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 bye. Tuonane kesho. Cheers.